Mbunge wa Jimbo la Konde Mohamed Issa amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama viwashughulikie wale wote wanaowabagua watu wanaotoka Zanzibar na kusema kwamba jambo hilo sio sahihi kwa kuwa serikali ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameyasema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akichangia makadirio ya bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Issa amesema kumekuwa na kikundi cha watu ambacho kinafanya ubaguzi mitandaoni na hata kwenye majukwaa ya mikutano wakisema rais anaongoza nchi ambaye si yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie suala zima la ubaguzi. Leo vyombo vya ulinzi na usalama vipo hapa. Kwa hiyo ningetamani sana kulielezea jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Wazanzibari tunakuwa tukibaguliwa kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kwenye mikutano, hatujui sababu ni nini. Sasa jambo hili nilitamani nilichangie mimi leo ili vyombo vya ulinzi na usalama vijue. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tumekuwa tukisikia Mheshimiwa Rais akibaguliwa kwa Uzanzibari wake, na mwisho anaambiwa kwamba amekopeshwa kutoka kule Zanzibar. Hili jambo si sahihi. Mimi kama Mzanzibari, kwa sababu siku yoyote naweza kuwa rais wa nchi hii. Sasa naweza kuja kubaguliwa kama anavyobaguliwa Mheshimiwa Rais. Jambo hili si sahihi. Naomba vyombo vyetu hivi vikemee, sio jambo sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama anavyobaguliwa Mheshimiwa Rais kwa kuambiwa kwamba anatawala nchi ambayo sio ya kwake, amekopeshwa, hivi hivi ndio anaweza kubaguliwa na mtu mwingine yoyote. Sasa jambo hili kama Mzanzibari anachaguliwa, na hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano, hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa Anatropia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nataka nimpe taarifa mchangiaji anayeongea vizuri sana. Sisi tunaamini ni raia wa moja, ni nchi moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika hali ya kusikitisha, Mheshimiwa mbunge alisimama hapa bungeni akisema wanaotoka bara wapatiwe passport ya kwenda Zanzibar. Sasa nataka kusema sisi ni nchi moja, hatuhitaji passport ya kwenda Zanzibar au kuja Tanganyika.
Asante.
Hiyo ndo taarifa yangu.
Asante. Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo siipokei.
Mohamed, subiri kwanza, subiri kwanza, sijakuuliza unaipokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo siipokei kwa sababu jambo hilo liko hadharani, kila mtu amesikia. Kuna kikundi cha watu akiwemo Mwenyekiti Mbowe amekuwa akimbagua rais pamoja na kikundi chake. Sisemi chama cha Chadema ndio wanaofanya hivyo, lakini wako watu hawa wamekuwa wakimbagua rais pamoja na mimi mwenyewe kwa kuzingatia, kwa kuweka hii hoja ya passport. Hii ni hoja yangu mimi mbunge, imeletwa kuchangia kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Konde,
Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa.
wananchi wa Zanzibar, lakini na Watanzania.
Mwenyekiti, taarifa.
Sasa jambo hili si sahihi.
Mohamed Issa,
Mimi
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mohamed Issa, kuna taarifa.
Taarifa mwenyekiti, taarifa.
Kuna taarifa.
Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge anayezungumza sasa. Yeye sio Mzanzibari, yeye ni Mtanzania.
Mheshimiwa Mohamed Issa, unaipokea taarifa kutoka Mheshimiwa Kunambi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, siipokei. Tanzania ni muungano wa nchi mbili.
Taarifa.
Zanzibar imeungana na Tanganyika ikiwa ni nchi mbili huru, na mimi naamini kwamba ndani ya Tanzania kuna Tanzania bara, yani Tanganyika na Zanzibar.
Taarifa. Taarifa, taarifa. Taarifa. Taarifa.
Kwa hiyo sipokee. Niacheni niendelee na hili swala la pasipoti.
Taarifa, taarifa.
Naomba mnipe muda niwaelezee vizuri. Sina nia ya kuvunja muungano, sina nia ya kero la muungano.
Taarifa.